Mheshimiwa Ramadhani Suleiman utafuatiwa na Mheshimiwa Anton Peter Mavunde.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kuwa miongoni mwa wachangiaji kwenye hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kwa niaba ya watu wa Chake Chake, na mimi naunga mkono hoja hii kutoka mwanzo ya uwasilishaji wangu, lakini nitakuwa na ushauri kidogo kwa wizara hii kwenye mchangio wangu. Kabla sijaanza kwenye ushauri wangu, binafsi nichukue nafasi hii kwanza kutoa pongezi kwa bondia Hassan Mwakinyo kutokana na ushindi alioupata juzi baada ya kumpiga bondia Mwangola kwa KO. Anaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri, Watanzania tuko nyuma yake na tunamuunga mkono. Pili, nitoe pongezi kwa msanii wa kizazi kipya wa Tanzania Nasibu Abdul Diamond Platnumz kwa kuwekwa kwenye nomination ya Best International Act kwenye tunzo za BET. Nayo ni hatua kubwa na ya kupigiwa mfano. Na mimi niahidi kwamba nitampigia kura na kuwashauri wabunge wenzangu tuungane kwa pamoja na Watanzania wote tumpigie kura. Simpigii kura kwa sababu ni msanii tu. Diamond ni icon inayoamsha dreams za vijana wengi walioko nje ya mziki. Ndiyo definitions ya hard working. Vijana wengi wanapotaka kujifunza kuhusu hard working na commitment kwenye tasnia au fani zao, wanaweza wakamwangalia Diamond kama mfano. Kwa hiyo hiyo inanipa mimi hiyo hamu ya kutaka kumpigia kura ili apate kushinda, imtie moyo kuendelea zaidi. La tatu, natoa shukrani kwa uongozi mzima wa GSM jinsi unavyoendelea kuishika Yanga na kutukamata mkono kwenye kipindi hichi cha mpito. Tunaelekea kwenye mabadiliko ya uongozi wa klabu, wameendelea kutusupport kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo pongezi pia ziende kwa Mr. Ghalib Said na uongozi mzima GSM. Mungu awajalie. Shukrani zangu za nne ziende kwa Azam Media Limited. Wameuheshimisha mpira wa Tanzania. Mkataba wa bilioni 225.6 unaenda kuongeza thamani ya ligi kuu ya Tanzania. Unaenda kuvitendea haki vilabu vyote vinavyoshiriki ligi ya Tanzania, vilabu 16. Sio tu timu kubwa za Simba na Yanga. Vilabu vyote vinavyoshiriki ligi ya Tanzania sasa kutokana na mkataba huu vitakuwa vina uwezo wa kupokea shilingi milioni 500 kabla ya msimu. Hizi ni nyingi na zitawasaidia vilabu vidogo hasa ambavyo vipato vyao bado viko chini kuweza kujikimu na kuondokana na umaskini wa vilabu vyetu. Pia wameitendea haki mpira wa Tanzania kwa sababu kwa mujibu wa mkataba huu coverage ya uonyeshaji wa mpira inaenda kuwa 99% sasa. Kwa hiyo tunaenda kuangalia mpira wa Tanzania kwa 99%. Hii ni heshima kubwa sana. Na nipongeze TFF kwa kukubali hiyo tenda na mkataba huu kuingia na Azam. Ni media ya nyumbani, kodi inarudi nyumbani. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kwetu. Mimi nataka mchango wangu nijikite kwenye mpira wa miguu. Mheshimiwa Spika, sisi wengine kileo chetu hatuna starehe nyingine, kileo chetu ni mpira. Aidha tucheze au tuangalie, tuzungumzie, yani kitu chochote kinachohusiana na mpira. Kwa hivyo mpira umekuwa ni sehemu ya maisha yetu tunavyotoka mpaka tulipo sasa. Moja katika kitu kinachotusononesha sana sana ukikaa ni kuangalia timu yetu ya taifa. Kwa kweli hatufanyi vizuri kwenye football, lakini nakusudia hatujakuwa tunafanya vizuri. Tunapata progress lakini haiendi kwa kasi tunayoitarajia. Sasa ushauri wangu ili tupate maendeleo kwenye mpira, Ni lazima tukubali kuwekeza kwenye mpira, investment. Na kusudia investment kwenye mpira. Hatujawa serious kwenye kufanya investment kubwa kwenye mpira. Wenzetu wa Burundi na Mauritius wanapiga maendeleo makubwa kwenye soka, wanaleta revolution kubwa kwenye soka. Baada ya miaka 5 mbele tutakuja kushangaa watakapofikia. Na yote ni investment. Mheshimiwa Spika, mpira ni professional, ni fani kama uinjinia, kama udaktari, kama ualimu. Tusipowekeza tutakuwa tunajidanganya. Kama tuna uwezo wa kuchukua madaktari wetu kuwapeleka Urusi wakakae miaka 5, tunawalipia pesa za bodi ya mikopo. Kama tuna uwezo wa kuchukua mainjinia kuwapeleka Japan, China, kuchukua madaktari kuwapeleka India wakakae miaka 5, ili tuje tubadilishe fani ya udaktari, tuwe na maprofessional kwenye fani. The same ina apply kwenye mpira. Hakuna ubabaishaji. Tukitaka shortcut ndio tunapoharibu. Wenzetu wa Burundi wanachukua watoto wa miaka 11, wameingia mkataba na nchi za Scandinavia pamoja na Algeria. Wanachukua watoto wao wenye talents, vipaji vya mpira, wenye umri wa miaka 11 mpaka 14, wanapelekwa Algeria na Scandinavians. Wanakaa huko kucheza, wako academy huko, na federations ndio zinalipia harama za kuwaweka huko. Tunalilia hatujengi, hatuna academy, hatujajenga academy, lakini wako duniani watu wanazo academy. Tuwachukue hao wa vijana wetu tuwapeleke kwenye hizo academy zilizoko duniani. Ukichukua vijana watano ukawapeleka academy PSG Ufaransa, watano wenye umri wa kati ya miaka 14, 15, 16, baada ya miaka 5 unapata watoto wasiopungua 30 wacheza mpira professional ambao watakuja kuipa nguvu timu yetu ya taifa. Na sisi ifike wakati tuwe na timu ya taifa. Ukikaa nyumbani kutizama timu ya taifa ya Tanzania inacheza, una na soda unakunywa. Lakini sasa hivi moyo, sisi wengine tuna maradhi ya moyo, Mheshimiwa Spika, yani hatutabiriki, mara unapata maradhi. Leo tunacheza vizuri, kesho pasua kichwa. Maana yake sisi tunataka kuziba magepu kwa kuweka viraka viraka. Mpira ni uwekezaji, ni professional, hakuna shortcut. Lazima tuweke strategy za muda mrefu. Bora tuumie miaka 5 hii, lakini baada ya miaka 10 tuje tustarehe.
Poleni sana Yanga, ugonjwa wa moyo jamani.
Baada ya miaka 10 mheshimiwa, tuje tukae tukistarehe, tukiangalia timu yetu ya taifa. Sasa hivi mpira, Mheshimiwa Spika, unachezwa na vijana wa wenye umri mdogo, ndio wenye market. Ukisema mpira duniani sasa hivi unazungumzia uchumi. Wachezaji unalipwa kwa wiki paundi 100,000, ni fedha nyingi. Watu ni full time job. Soka imekuwa full time job za watu, hawafanyi kazi nyingine yoyote, ni mpira tu. Leo nikikuuliza wizara wanajua nini kuhusiana na Kevin John, unaweza wasiwe na majibu. Kevin John yuko Genk, kapelekwa Genk. Alipofika Genk wameshindwa kuingia naye senior contract kwa sababu ya umri. Wamemchukua wenyewe Genk, wamempeleka Uingereza Leicester skuli. Akae Leicester asome lugha na vitu vingine ajue, apate ile general knowledge, halafu muda ukifika wa kuingia contract atarudi kurudi Genk. Tunapolalamika kwenye mifumo na sera zetu za elimu baadhi ya wakati na ajira za vijana wetu, tunaweza tukaweka academy. Sio lazima tusome chemistry, tuwalazimishe watoto wasome physics, wasome. Unaweza ukaweka academy ukawapa general knowledge ya kuyajua maisha tu na lugha, yaani wakawa wamebobea, mtu anajua lugha 5 6, ikamtosha yeye kuwa akifeli kwenye mpira anarudi huku kumsaidia kwenye maisha yake ya kawaida hizo lugha. Sio lazima tung'ang'anie kwamba vijana wetu lazima wasome formal education.
Asante Mheshimiwa Ramadhani Suleiman, asante sana.
Naomba kuunga mkono hoja mheshimiwa.